Naweza kaa mahali gani pasawa, sababu kuna kutubu na kuna kuhutubu na kuna kufasiri na kuna kuongea kwa lugha. Hizi ni vitu ambavyo zimejichanganya zote. Sasa wewe ukichukua moja, inatakana ujue umechukua ya kwako au umechukua ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6. Taka tuende polepole.
Ila sasa
Ila sasa
ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha,
ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini?
nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo,
Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu,
au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba,
au kwa njia ya hotuba,
au kwa njia ya ufundisho.
au kwa njia ya ufundisho.
Hata vitu visivyo na uhai
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti,
vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti,
ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, isipotoa sauti zilizo na tofauti,
itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa
itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa?
kwa filimbi au kwa kinubi?
Kwa filimbi au kwa vinubi?
Kwa maana baragumu ikitoa sauti
Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita?
naye atakayejifanya tayari kwa vita?
Vivyo hivyo na ninyi
Vivyo hivyo na nyinyi
msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
neno lile linenwalo litajulikanaje?
neno lile linenalo litajulikanaje?
Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa kuna vitu hapa tunajaribu kufundishwa kwamba mimi nikija hapa nikianza kunena kwa lugha nitafaidi nini? Sababu mtakuwa tu naongea lakini hamjui chenye naongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema sasa hapa mtu atakapoongea inatakana ile sauti ambayo inatoka lazima sisi ambao tunasikia tuielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua unapoelewa lugha unafanya kile kinasemwa. Bwana Yesu asifiwe. Na usipoelewa lugha wewe utakaa tu, hata watu wakisema tusimame wewe utabaki kama umekaa. Watu wakisema tutoke nje wewe utabaki kama umekaa, sababu hujui. Labda tu utaona kwa sign kila mtu amesimama. Sasa wewe ndio utakuwa kila kitu, wewe utakuwa wa mwisho. Unaangalia watu, kumbe watu wanasimama, unasimama. Tutoke nje, wewe unanyamaza, unakaa hivi. Watu wanatoka nje, unabidi tu utoke nje sababu watu wanatoka. Lakini ungekuwa unasikia kenye kinasemwa, ungekuwa unaangalia watu ndio ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta katika neno unakuta tunaambiwa yule anenaye kwa lugha ni mdogo kuliko huyu ambaye ananena maneno yenye tunasikia. Sababu huyu ambaye ananena maneno ambayo tunasikia anatujenga sisi. Yule anenaye kwa lugha anajijenga yeye mwenyewe, sababu yeye ni siri yake anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunatamani wenye wananena kwa lugha, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa inategemea hilo lugha inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10. Nataka tuende pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nataka wewe unielewe, mambo ya roho na mambo ya mwili ni mambo mawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya mwili na mambo ya roho ni mambo mawili tofauti. Kuna watu wanaomba vizuri, lakini hakuna jambo linafanyika, kumbe kuna tofauti ya roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na hapo ndio nataka tuendelee, tuangalie mstari wa 10. Tunaenda tu pole pole. Kuna mahali nitafika.
Mstari wa 10.
Ehe.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Yamkini kuna sauti za namna nyingi duniani,
wala hakuna moja isiyo na maana.
wala hakuna moja isiyo na maana.
Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Vivyo hivyo,
Sisi tunaelewana hapo? Unajua huyu ambaye ananena kwa lugha, kama huelewi chenye ananena, wewe ni mjinga. Na huyu ambaye ananena kwa lugha, kama sielewi chenye anasema, hata yeye ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu chenye anaongea, ananiongelesha na mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, tuendelee. Taka tuelewane hapo.
Vivyo hivyo na nanyi,
Vivyo hivyo nanyi,
kwa kuwa mnatamani sana kuwa
kwa kuwa mnatamani sana kuwa, mnatamani sana
Turudie hiyo 12. Vivyo hivyo na nanyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho,
Vivyo hivyo nanyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho,
takeni kulijenga kanisa.
takeni kulijenga kanisa.
Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Maana nikiomba kwa lugha,
Kwa maana nikiomba kwa lugha, nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba,
lakini akili zangu hazina matunda.
Lakini akili zangu hazina matunda.
Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi?
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho,
Nitaimba kwa roho,
tena nitaimba kwa akili pia.
tena nitaimba kwa akili pia.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga
ataitikaje amina?
ataitikaje amina?
Baada ya kushukuru kwako,
Baada ya kushukuru kwako,
akiwa hayajui asemayo.
akiwa hayajui asemayo.
Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi.
Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi.
Namshukuru Mungu ya kuwa
Namshukuru Mungu ya kuwa
nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote,
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano
lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine,
kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa ndio mtu ananena kwa lugha kuliko watu wote, na yeye alikuwa anatamani asinene kwa lugha, sababu ile lugha alijua hawa watu nawaeleza na hawaelewi chenye ninasema. Sasa ili nijue chenye ninasema, hakuna maana ninene maneno 1,000 kwa lugha nikose kunena maneno yenye watu watanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa akasema heri ninene maneno matano ya kuwajenga watu kuliko ninene maneno 1,000 kwa lugha ambayo yule aketie mahali pa mjinga hataelewa chenye nasema. Bwana Yesu asifiwe. Yule aketie mahali pa mjinga ni kwamba ile lugha inayoongelewa haijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa na unakuta anasema mtu anafaa kuomba kwa roho na aombe kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi aina ngapi? Aina mbili. Lakini unakuta watu wengi wanaomba kwa akili, hawaombi kwa roho. Na mtu mwingine anaomba kwa roho, haombi kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ombea kitu muda mrefu, kwa sababu katika watu wawili wamegawanyika, roho na akili. Bwana Yesu asifiwe. Roho na akili wakigawanyika, kile unaomba hakitafaulu sababu kuna mgawanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia hapa kuhusu kuomba kiroho na kuomba kimwili. Nimepata jambo lingine, kuomba kiroho na kuomba kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuomba kwa akili ni vile wewe unaweza ona tu maneno hapa, labda ulisikia mtu mwingine akiomba, halafu wewe ukasema kama fulani aliomba hivi hata mimi nitaomba. Hiyo ni akili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba kwa roho hiyo inakuja tu ghafla, hata unaweza shtuliwa, omba. Saa ile unang'ang'ana sasa unataka kuomba, hata saa zingine maneno ya kutamka yatakupotea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu akili yako haijajipanga kwamba nitaomba. Na haya maombi kama hayo ndio unakuta yanavunja mlima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka siku ya kwanza ya kuhubiri kwa kongamano, mimi nilikuwa nimeshatengeneza notes. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika notes zangu vizuri, nimezipangilia, nikazifanyia marekebisho, marekebisho, marekebisho. Nikasema kwa vile nimeambiwa mimi ndio nahubiri, sasa hizi notes zangu nitaenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika pale, no, kitabu changu cha notes nikaweka hapo, nikaweka na Biblia. Halafu tuko na tabia sisi watumishi, kabla hujaanza kuhubiri kuna maneno ya kutia watu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza yale maneno ya kutia watu moyo, kumbe ndio nahubiri na sijui. Sasa nikawatia moyo, nikawatia moyo, nikawatia moyo, nikamwambia hebu tusome hapa. Tunasoma kitabu kingine, sio kile niliandika. Sasa nasoma kitabu kulingana na yale maneno nimeyaongea. Na nikaangalia maneno nikaendelea, nikaendelea, kuja kushtuka nimeshahubiri lisali moja na sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipotoka pale kwa madhabahu baada ya injili kuisha, sasa watu wako mapumziko, watu wote walikuja kuniuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Wananiuliza maswali kulingana na kile nilihubiri. Na sikuwa nimejipanga kuhubiri kile nimehubiri. Chenye nilikuwa nimepanga kuhubiri kilikuwa kwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakuta Mungu aliangalia akili zangu na nimejitayarisha kuhubiri. Sasa akakataa nisitumie akili, akanipa neno lingine hapo mbele. Na lile neno alinipa lilikuwa la msaada mpaka watumishi walikuja kuniuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta lazima ukisoma mstari lazima ujue huu mstari unasimamia nini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Tuingie katika watu wa kushona nguo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tuende pole pole. Mtu wa kushona nguo atakwambia kuna dressing. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni dressing, neno la Kiingereza. Kwa dressing hapo kwa nguo, yeye anajua dressing ni kufanya nini. Ukienda hospitalini kuna dressing, neno lile ile moja. Huyu daktari ukimwambia dressing, kuna vile yeye anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda shambani kuna dressing. Shambani wale wakulima wanajua dressing ya shambani tunasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda shambani kuna dressing. Dressing ni kwamba ukishaweka ile mbegu, kunaitwa kwa kitalu, Kiswahili sasa ni kitalu ama ni nini? Kuna ile dressing kabla hujaenda kuotesha. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni hili, ni dressing. Unajua sasa katika Biblia watu hawaelewi Biblia kwa sababu gani? Unakuta kitu kimesemwa, hajui mtu alisema akiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta neno ni moja, hakuna tofauti ya spelling. Dressing ndio dressing ile ile. Lakini huyu mtu amesimama shambani, anaambia wa kushona nguo fanye dressing. Unajua wa kushona nguo atautisha mashini iko wapi na vitambaa ziko wapi hapo? Ukienda ukiambia daktari dressing, yeye ataangalia nani ako na kidonda hapa. Nani ako na kidonda? Atafikiria labda mtu amejikata shambani. Sababu hiyo ni dressing, kila mtu ako na maana yake kwa dressing ni kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakuta mtu ambaye anaenda haendi na majira na hajui huyu leo nimesoma nikiwa wapi, yeye atatumia akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Atakapotumia akili zake, hata kwa Biblia Kuna mahali wameandika, kuna Paulo alikasirika. Saa ile walikuwa kwa kikao, wamama nao wanapiga umbea kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akakasirika akasema wamama na wanyamaze kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kwa vile mtu amekusomea wamama wanyamaze kanisani, sasa wewe unatangaza usema wamama wanyamaze kanisani, tunawategemea kwa kuimba. Sasa wakinyamaza nani ataimba? Mpaka uangalie huyu Paulo kwa nini aseme wamama wanyamaze. Rudi kwa ule mstari, soma hapo mbele, soma hapo nyuma, halafu unganisha ile wamama wanyamaze. Utajua oh, kumbe kulikuwa na kikao hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta kwingine ameambia watu ukiwa na njaa enda ukale kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Umekutana na ule mstari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na njaa enda ukale kwako. Sasa utakuta mtu akiingia hapo na akili zake atasema hasa hakuna haja watu kupikia watu nyumbani. Kila mtu akiwa na njaa aende kwake nyumba. Na Biblia inasema ukikaribisha wageni utakaribisha hata malaika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ameambiwa wakale kwake nyumbani, huyo anasema akaribishe malaika. Sasa hapo unaona mistari miwili, kama wewe uelewi zinabishana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale Paulo alipowaambia kwamba wakale kwao nyumbani, Paulo alikuwa kwa kanisa. Sasa ile kukawa na meza ya Bwana. Meza ya Bwana, ule mkate unapewa si wa kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Ule mkate unapewa si wa kushiba. Ile divai unapewa si ya kushiba. Ni kitu tu kuidhinisha kwamba huu ni mwili wa Kristo na hii ni damu ya Kristo. Sasa kulikuwa na watu wengine wakiambiwa wachukue mikate wanazoa kiasi cha kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajizolea mikate kiasi cha kufanya nini? Cha kushiba. Paulo akasema ukiwa na njaa hakuna kukula kanisani, enda ukale kwako. Sasa naona mikate wamemaliza na watu wengi bado wako wengi hawajapokea. Anakuta mwingine amejiwekea sahani imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipoangalia andiko unaweza sema Biblia inasema, lazima ujue kwa nini iseme. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjaisikia wenye mama na wanyamaze kanisani? Na mtu anahubiri kabisa na anasema wanyamaze kabisa na anasema wanyamaze na praise and worship, wa mama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship, kuna wamama kwa praise and worship. Amesema wanyamaze, mbona yeye asiimbe peke yake? Kuna sababu ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Yesu alifanya nini? Aliingia kanisani akapindua meza. Alipindua meza kwa sababu gani? Kulikuwa na biashara kanisani. Sasa kile biashara ndio ilimkasirisha. Sasa utakuta hata makanisa haitakikani. Hata Yesu alipindua meza. Na kweli makanisa haitakikani, Yesu alipindua meza. Lazima ujue kwa nini Yesu alipindua meza. Unajua watu wengi hatujasoma Biblia. Wengi tunatumia akili. Na Paulo anasema ninafaa kuomba kwa akili na niombe kwa roho. Sasa yale maneno ninatamka yanafaa yaende mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitakana kile unafikiria na ndio nitakana uombe na roho tena aombe. Na usipoomba na roho utakuta umeshaomba, lakini wewe unajiuliza na hii itawezekana kweli? Kumaanisha kuna watu wawili, mmoja ameomba mwingine hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajiuliza na hii itawezekana kweli? Sasa lazima tung'ang'ane kuenda rohoni sana. Na uking'ang'ana kuenda rohoni sana, itafika mahali hata ukifikiria tu jambo linatendeka. Na ndio maana niliwaambia huo mtihani ni wewe mwenyewe utajifanyia. Ukiona umeanza kufikiria jambo la linatendeka, Sasa unafaa kujua kuna kibali Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Jumapili niliwaambia, ukiona wewe unaonyeshwa, jua ya kwamba kuna watu wengine wanaonyeshwa. Na haujui hao watu wengine wanaonyeshwa nini kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafaa kukaa mahali ya kwamba watu wakionyeshwa kukuhusu, waonyeshwe ile picha ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hii roho ikianza kufanya kazi, hata wewe utakuwa mahali pazuri. Hii roho ikianza kufanya kazi, miujiza itaanza kutendeka, kwa sababu hata wewe unamjua roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaendelea na somo ya kwamba mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Amesema moyoni hakuna mtu anamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ninaomba saa ile unatembea lazima utambue uwepo wa Mungu, na nilikwambia ukiona uko na uhai jua una Mungu. Na nikamwambia ya kwamba mambo ya roho ni tofauti. Kuna mtu kweli hajaokoka, hiyo vitu niliwaambia Jumapili. Kuna mtu hajaokoka lakini akiona maono, hayo maono yamesimama. Kuna mtu hajaokoka na akitamka jambo, lile jambo linafanyika. Lakini ukimwangalia hivi hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili niliwaambia hiyo vitu. Sababu mimi ninajua kuna watu walizaliwa na majina ambayo yako na uwezo ingawa hawatambui. Sasa yale majina ambayo yako na uwezo yanafanya kazi kwa njia nyingine ambayo haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu amejiamini, mimi nikiota hii lazima kuna kitu kitatokea. Vile hivi vile huyu jamaa amekuja hapa kuna kitu. Na kweli ukifuata polepole kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna roho na kuna akili. Na ndio maana Paulo anasema nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Na ni ukijaribu kiomba kwa hizo vitu zote mbili utakuwa moto wa kuotea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba kwa hizo vitu zote mbili utakuwa moto wa kufanya nini? Wa kuotea mbali. Na hata unaweza, si lazima, unajua sisi tumezoea kwamba mtu akishakudharau unamnenea mabaya, alafu unangojea mabaya amfikie, hakuna. Unaona bado anaendelea kuna wili. Lakini utakuta mtu mwingine alikufanyia kitu hata hukunena chochote, lakini utakuta amepatikana na mabaya. Kwa sababu gani? Ulinena na roho, roho ikasafirisha kwa roho mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambia hapa, kipindi tulikuwa pale Tanzania tukisaidiana rafiki yangu kwamba vyombo zake ziachiliwe. Nikaongea tu maneno kidogo kwamba mkifanya kesi angalieni upande wa Mungu na upande wa kibinadamu. Jamani, muwe na utu. Kwa sababu yule aliyekuwa amesimamia kesi alikuwa upande wa ndugu zetu Waislamu, akasema hutuambii chochote na huyo Mungu wako hanifanyi lolote. Unasikia? Yaani huyo Mungu wako hanifanyi lolote. Mimi sikumuombea mabaya. Lile jambo nakumbuka nilitamka, nilimwambia utakuwa shahidi. Na nikasimama nikaondoka. Baada ya hapo walipatikana na matatizo mpaka sasa nikitembea ulili wanasema mimi ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawanijui mimi ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwanenea mabaya. Alipomtukana Mungu wangu nilimwambia tu utakuwa shahidi.
Na ameniambia enda omba vile utaomba, huyo Mungu wako hanifanyi lolote. Mimi vitu nyingi hata ukinitukana naambia Mungu umesikia. Kwani nitaenda kutukanana na wewe? Mungu umesikia? Sababu Mungu najua mimi niko na Mungu. Halo? Nikiwa tu na uhai najua niko na Mungu. Sasa nikiona jambo limetokea naambia Mungu umesikia? Amesema humfanyi lolote na wewe ndio unampa uhai. Hiyo nimeacha mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua sasa sisi unakuta kuna ile sasa hasira inawaka kana kwamba unataka umpige. Wewe ukishapiga mwenzako ujue Mungu hakuna kazi ya Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna kazi ya Mungu. Sasa ni wewe ung'ang'ane kuomba kiroho na kiakili pia. Saa ile unaomba kutumia hiyo vitu viwili, kuna mambo makubwa itatendeka. Na mambo makubwa ikitendeka, kuna vile ulimwengu itajua. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ndio unakuta hapa Paulo anasema ataomba kwa lugha nini, lakini anatamani sana aombe kwa akili pia. Hebu tusome 20. Tusome hapo 20. Nataka tuende polepole. Nataka uelewe kitu hapo.
Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu.
Tunaelewanaje hapo? Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu. Watoto katika akili. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga.
Lakini katika uovu mgeuzwe kuwa watoto wachanga.
Bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Imeandikwa katika Torati.
Imeandikwa katika Torati.
Nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine.
Nitasema na watu hapa kwa watu wa lugha nyingine.
Na kwa midomo ya wageni.
Na kwa midomo ya wageni.
Wala hata hivyo hawatanisikia.
Wala hata hivyo hawatanisikia.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Basi hizi lugha ni ishara.
Basi Hizi lugha ni ishara.
Si kwao waaminio.
Si kwao waaminio.
Bali kwao wasioamini.
Bali kwao wasioamini.
Lakini kuhutubu si kwa ajili yao.
Lakini kuhutubu si kwa ajili yao Wasioamini.
wasioamini. Bali kwa ajili yao waaminio.
Na kwa ajili yao waaminio.
Haya.
Basi ngoje wafikie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaona hapa neno inaendelea kusema, ndugu zangu, msio watoto katika akili zenu. Kuwa watoto katika akili ni kumaanisha ya kwamba utakuwa tu unarudia makosa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mtoto utamkataza usiende kwa jirani, ukitoka kidogo utamkuta kwa jirani ameketi. Mtoto utamwambia usikule mahali fulani, ukienda utamkuta ameketi anakula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaambiwa usiwe mtoto katika akili zako. Katika akili zako unafaa kuwa mtu mzima, ujue uweza wa Mungu. Katika akili zako unafaa kuwa mtu mzima, ujue nikipatikana na shida nani atanisaidia. Na katika dhambi muwe kama watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtoto mdogo huyu mtoto sisi ndio tunang'ang'ana avae nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ama sio hivyo? Sio mtoto mdogo, ni sisi wazazi tunang'ang'ana avae nguo. Lakini yeye anaweza amka tu bila nguo na akatembea nje na hata hana shida. Sisi wenye sisi wakubwa ndio tutakuwa na shida. Mtoto ametoka bila nguo, wewe unang'ang'ana kumpa nguo. Yeye hata hajui chochote, yeye anaenda tu.
Inasemekana katika dhambi tujifanye watoto wadogo, yani hata tusing'ang'ane na hiyo, sisi tung'ang'ane na shughuli zetu. Kama ni mtoto, kama ni kupika udongo, yeye anapika tu udongo hapo, na hata mwenzake akiwa uchi watakuja tu wapike wote wakiwa udongo, na hakuna kitu watafikiria, sababu wao ni watoto wadogo. Lakini mimi na wewe lazima sisi katika akili sisi ni watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakikana sisi katika akili zetu tuwe watu wakubwa, na katika dhambi tuwe watoto wadogo, kwamba tuwe hatujui hizo vitu na hatuzitaki na hatuzing'ang'anii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio utakuta sasa unaomba jambo linatendeka. Unajua mimi napenda sisi wote tuwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nisimame mlangoni kwa vile mimi ndio kiongozi, nisimame mlangoni, mimi ndio mtumishi hapa, mimi ndio wa kuimba, kuhubiri, kuomba, kila kitu ni mimi. Hiyo sipendi. Nataka kila mtu nimpishe, mwenye anaweza tumika atumike, kipawa chake kitiwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia ukitaka kutumika vizuri lazima uanze kujitumikia wewe mwenyewe. Kama unatamani kuhubiri, inatakikana kitu cha kwanza uanze kujihubiria. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho na katika akili. Waambie Mungu, mimi ni mgonjwa kama wewe ni mgonjwa. Niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii. Na ninatamani kufanya huduma. Naomba unisaidie ili ninapohubiri niwe natangaza ukweli. Kwa hiyo utashtukia yale maneno ambayo umeenda kuhubiri yamekusaidia hata wewe umepona. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itafanyika tu kama utaomba kiroho na uombe kiakili pia. Nitumie lugha ya kueleweka, uombe kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kuna watu ambao wameingia rohoni, wakianza hata kuimba utakuta wamefunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua ukiimba kama umefungua macho kuna vitu zingine utaziona, na kama umefunga macho uko mbele za Mungu, hata hutaki kujua nani anaimba nani hataki kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio mimi nataka uamuke. Ukishaamua katika usingizi, uanze kuomba kiroho na kimwili, kuna mambo yatatendeka kwa maisha yako, na hata ukiwa nyumbani Mungu atakuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini vile mimi naonyeshwa, naamini hata wewe una uwezo wa kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe uko na uwezo wa kuonyeshwa. Hata kama wewe si nabii, utaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema tutawamwagia wote waume kwa wake Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu akija hatachagua waume, hatachagua wake, hatachagua watoto. Na akasema kuna wale wataona maono, kuna wale watatabiri, kuna wale wataota ndoto. Kwa hiyo kila mtu ako kwa nafasi yake. Na hapa kanisani kila mtu akiwa kwa nafasi yake, huduma itakamilika na miujiza itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukifika tu watu 20 na kila mtu awe anafikiria tu nataka kumtumikia Mungu, hii ndio itakuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mawili, unaweza ukahubiri ukakuta hakuna kitu kinafanyika. Mahubiri yako na siri mbili. Unaweza hubiri kimwili ama uhubiri kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri kiroho hutaki kujua unaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri kiroho hutaki kujua unaongea na nani. Lakini kuhubiri kimwili Unahubiri alafu unasema hii ni ya mchungaji, hii ni ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya nani? Wewe mwenyewe unajua, nikihubiri tunajua hii ni ya fulani. Hii ni ya fulani. Wewe uko kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unahubiri na lile neno kuna mahali umelisukuma liende. Na Biblia inasema ya kwamba Roho anaposikiliza, sisi wa mwili hatuwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Anenaye kwa Roho na tafsiri ili sisi tuweze kujua huyu mtu ananena nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wewe unapohubiri, ambia Mungu, naenda kusimama na neno lako, naomba unisaidie na usaidie wale watasikia. Ndio mimi huwa nawaambia, mimi sijui nahubiria nani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu akili zako wewe unazo. Mimi nahubiri, wewe ukifikiria chenye unafikiria sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio mimi huwa niliambia Mungu, wale watu wote umeweka mikononi mwangu, naomba unisaidie nisipoteze hata mmoja kwa maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu chenye ninaamini mimi nimepewa kibali cha kuhubiri, saa ile nitakata roho nikienda mbele za Mungu, kile nilikuwa ninahubiri tutakutania nacho huko mbele. Kwa hiyo sitaki nikuone mbele kwamba sikukwambia ukweli. Hata ukikasirika, lakini hiyo nimekwambia. Ili nikifika kule naweza jitetea niseme, Mungu, si unaona huyu nilimwambia. Mungu angalia huyu nilimwambia. Na ndio maana nataka hata kama unataka kutumika na kuweka hapa mbele, nijue kipawa chako kiko vipi na nijue unaweza simamia wapi, nikupe hiyo nafasi uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mnaona mtu akija mimi nampa nafasi ili nijue huyu anaweza simamia wapi. Nikishajua mwenye anaweza simamia hapo, namweka hapo hapo asimamie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na kuna mwingine hata ukimpa miaka yote unampa tu wewe simamia hapo, bado tu atakosa, sababu hiyo nafasi yake. Anang'ang'ania lakini si ya. Sasa mtu mwenye hiyo nafasi akija, hata wewe mwenyewe unaona hey, hata kila mtu anaona tu huyu anatoshea hapa, hata hana hata una kitu cha kufikiria, huyu sawa, huyu anatoshea hapa. Sababu hapo ni mahali Mungu amemuweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu ambaye anatoshea mahali sijampatia nafasi ya kufanya huduma, tutajuaje? Hatutajua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema sisi lazima tuombe ili Mungu atusaidie katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna lugha nyingi duniani, na akasema tutake sana karama za rohoni. Karama za roho, vile umekaa tu hivyo, unaweza ukafikiria kitu na kikafanyika vile umefikiria. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tujue hapo kuna karama unayo katika roho yako. Umefikiria jambo na limetokea vile umefikiria, kuna karama ndani yako. Mtu amekuja kijijini anataka umuombee, saa ile unamuombea, kuna karama iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ukianza kuomba katika roho na kweli, kuna vitu vitakusaidia. Ukianza kuomba katika roho na kweli, kuna mambo utayagundua katika maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii ile shida tumeanza kuombea, ile shida ambayo imeshindikana, unaona haiwezekani. Tukasema tunataka upeleke kwa Mungu kwamba hii shida imenishinda siku nyingi, naomba unisaidie iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Utashtukia hiyo shida imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Inaweza kuwa labda wewe umeokoka na mwenzako hajaokoka. Halo? Kuna jambo lazima ufanye, kuweka agano na Mungu, na ukishaweka agano na Mungu, huyo Mungu atakusaidia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Sasa kuweka agano na Mungu ni wewe mwenyewe utafanya nini? Utaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na Januari tutakuwa na mafundisho ya kuweka agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na mafundisho ya kuweka agano na Mungu. Lile agano litakusaidiaje? Kile utatafuta sadaka ya kwamba, na uambie Mungu kwamba kuanzia leo mimi ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo mimi ni wako. Sasa ile agano utakaosema pale na Mungu, alafu tuombe, utakuta vitu vikitendeka ambao hata wewe mwenyewe uamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukumbuke, oh, niliweka agano na Mungu. Kuna maneno tutafundishana pale. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nataka uweke agano na Mungu vile mganga ameweka agano na shetani. Ama mjue mganga ameweka agano na shetani? Mganga ameweka agano na shetani. Na shetani amemwambia ukiwa na hiyo, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, yale mahindi yatakauka. Sasa anakuja anafanya, anafanya, unakuta shamba lako mahindi imekauka. Amefanya hii kulingana na agano lake na nani? Na shetani. Na sisi tulio wa Mungu tutatafuta sadaka tuweke agano na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maombi tutaomba. Wale ambao watakuwa na nafasi ya kwenye kona uwezo wa kufunga dry ya siku 3, tutakuwa pamoja tukifunga hiyo dry. Wenye hawana huo uwezo watafunga vile wenyewe watajifungia vile wanajua. Baada ya hiyo siku tutaombea na uweke agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapokaa mahali Mungu ajue huyu ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua ulipozaliwa waliweka agano na miungu ya kwenu. Tulifundishana hapa nguvu ya jina na nguvu ya miungu ya kwetu. Unapozaliwa Mungu wa kwenu ndiye anatangulia kusema huyu aitwe fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye anatangulia. Utakuta mtu anakuambia Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja ndio, lakini alisema tusiwe na Mungu wengine. Hao wengine ni wakina nani? Huyu wa ukoo. Mwenye anahakikisha majina ya ukoo yameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyinyi wote ni Wakamba, hamwezi ita mtoto Baraza. Hata majirani watawashangaa. Yaani nyinyi kwa nyumba mnaweza mkaamua mnyamaze, lakini majirani watafanya nini? Watashangaa. We Baraza, hapa kuna mambo hapa. Wataanza kuweka Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yule Mungu wa ukoo anasema hili jina si letu, na anasimamisha watu, simameni muende muulize. We simama, enda uliza ile jina. We simama, enda uliza ile jina. Sasa wataweza na wewe mbona mkaita mtoto Baraza na nyinyi ni Wakamba? Hebu niambie. Na huyu Mungu tunamwabudu pasipo kujua. Sasa nataka badala huyu Mungu awe na nafasi ya kuingia kwa maisha yako kila wakati, nataka uweke agano na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akisimama hivi, huyu Mungu wa kwenu akija anakuta kuna Mungu mkubwa hapo, inabidi anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua, tuseme tu kila watu ambao tunajua, mtoto akizaliwa wengi wanafungiwa kwa nyumba, alafu kunakuwa na sherehe ya kumtoa nje.
Si huwa iko hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtoto wewe ulizaliwa, alafu ukaitwa jina, alafu sherehe ikatengenezwa ya kukutoa nje. Alafu wewe unakuja kwa Mungu, hakuna sherehe imetengenezwa ya kukutoa nje. Nani ako na uwezo? Tuseme tu kwa mfano, unajua sisi kwa Waluhya, sijui huko, sisi kwa Waluhya nikioa bibi nitoe mahari. Bwana Yesu asifiwe. Nikioa bibi nitoe mahari na wazee wa kule. Mume mwingine akija kusema anataka mahari, anataka kutoa mahari, inatakana niletee mimi hayo mahari nikule. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Si mimi nilitoa mahari, sasa ataenda kupeleka mahari mara mbili. Sasa mimi nilitoa mahari, narudishiwa ile yangu. Huyu bwana mwingine atoe anipe mahari. Bwana Yesu asifiwe. Huko sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta sasa huyu mtoto uliitwa jina na watu wakakula wakatoa sadaka, mpaka wengine ukishatoa unatoa sadaka mtoto akiwekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamkufanya hivyo? Sasa mtoto anawekwa wakfu, hakuna kitu unatoa kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Mungu ama jina la ukoo? Mbona mnadanganya hapo? Unatoa sadaka kwa jina la nani?
Si akiitwa lile jina, kuna sadaka unatoa ya kuvunja
Umeitwa jina la nani? Huyu mtoto ameitwa jina la nani?
La ukoo. Si la ukoo, lakini kuna sadaka inatolewa ya kuvunja ile madhabahu ya ukoo.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hao watu walikuwa wanafanya vitu lakini hawajui. Hata mchungaji anakuuliza mtoto wako unamuita nani? Ni Emmanuel Kioko. Oh, sawa. Baba, tunamweka wakfu Emmanuel Kioko. Hakuna kitu kinavunjwa hapo, tusidanganyane. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mkipeleka mtoto tunavunja madhabahu. Unajua huyu mtoto atakuwa kuna vitu hapo vitakuwa kwa kuwekwa wakfu ni kwamba unakabidhi huyu mtoto kwa nani? Kwa Mungu, na majina yake Emmanuel Kioko.
Tunabadilishaga. Tunabadilishaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Mungu tunabadilisha.
Kwa hiyo wewe huna jina ya nyumbani? Huna jina ya nyumbani?
Ninayo, lakini
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama baba alitoa sadaka kwa ajili ya hilo jina, nimemleta mtoto mbele, hebu tumweke wakfu, na wakaita ile jina. Na kipindi hicho watu walikuwa hawajajua neno sana. Mtoto ndio kumuombea arudi nyumbani. Harudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi inatakana ufanye kitu chenye unajua unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na mimi nataka ufanye kitu, sitaki nikulazimishe. Na ndio maana kila mtu akija hapa anasema mwenye anataka kuokoka aje mwenyewe. Sitaki kama afunge macho ndiye aje. Aje mwenyewe akiona. Atakapokuja mwenyewe nimuulize, kweli unataka kuokoka? Nataka kuokoka, sawa. Ndio namuombea toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ukiokoka sababu mimi nimesema, sasa nikikukuta kwa bangi pale unatoroka sababu mimi ninakuja. Na mimi ni mwanadamu kama wewe, tunatarajia kuenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka Januari tutaomba maombi ya kwamba lazima wewe ujue unataka kufanya nini. Na maombi yenye utaomba useme hizi shida napitia kama ni jina Baba, kuanzia leo hizi nguvu zote za jina, na uombe vizuri, useme shida zako zenye unapitia, na useme kama ni jina inasababisha, nguvu zote za jina ziishie. Naomba ureplace jina nguvu zako kwa jina langu kupitia kwa hii sadaka ninatoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe watumishi Ambao hatuwezi kaa kiti kimoja na mganga. Nataka tuwe watumishi ambao hatuwezi kaa kiti kimoja na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe umeokoka, unakaa na mchawi hivi, wewe umekaa hapa na kiti kingine kiko hapa, na huyu mchawi hana shida. Kumaanisha yule aliyo ndani yako hayuko active. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye ako ndani yako akiwa active, sasa wewe umeketi, hata kama unajua utakuta huyu ameanza kufanya vitu ambavyo sivyo. Anakaa anasimama, anarudi anakaa anasimama, anarudi anakaa anasimama, mpaka ushindwe. Kuna nini hapo? Yaani hata kama wewe hauko kiroho, utauliza na huyu kwani kuna nini hapa? Kuna kitu. Na kweli kuna kitu. Hawezi kaa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo itafanyika tu kama utaomba kwa akili na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Kwa hiyo sasa kuanzia leo tunataka tuombe Mungu atusaidie tuombe katika akili na roho. Kitu cha kwanza, ukitaka kuomba, weka mawazo yako, weka shida zako mahali zote, ukishaziweka halafu ingia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale wageni niliwaambia lazima ujitayarishe katika kuomba. Sisi wenye tuko na ma TV kwa nyumba, kuna mtu tu wanawatch kipindi, we zimeni, zimeni TV tuombe, zimeni TV tuombe. Huyu mtu akili zake bado zinakumbuka kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Akili zake bado zinafanya nini? Zinakumbuka kipindi. Kwa hata ukimwambia tuombe, mawazo yake hayako hapo kwa maombi, yako kwa kipindi. Tuseme kipindi gani kinafurahisha watu siku hizi? Oh, Beki ya. Kipindi cha Beki kinafurahisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile mtu anawatch Beki, umwambie sasa ile Beki inaendelea. Halo.
Halo.
Sasa ile Beki anafanya nini? Beki anaendelea. Mwambie hebu zima TV kwanza tuombe. Unajua na huyu anatusumbua aje? Angengojea Beki aishe kwanza. Lakini unajua TV imezimwa. Lakini ungengojea Beki afanye nini? Sasa unataka kuniambia hii maombi itaenda mahali? Halo.
Halo.
Sasa huyu akili zake ziko kwa Beki. Wewe unang'ang'ana kuomba. Hata kama yeye ni mgonjwa, hakuna muujiza utafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu mtu bado mawazo yake Beki itaisha. Huyu ataomba. Beki itaisha. Kwa hiyo hata maombi hayako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kuomba, tafuta nyimbo zako ambazo zinakubariki, weka hapa zianze kuimba polepole. Ndio nisema mjifunze kuomba na kelele. Weka hapo nyimbo zako zianze kuimba polepole, ukizifuatilia, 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 ukizifuatilia. Halafu ufike mahali, kuna mahali tu utafika, utashuhudiwa tu unafaa kuomba. Na utaingia maombi. Na hayo maombi yatakuwa ya nguvu kwa sababu tayari akili zako zimeingia hapo kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mganga anafunga siku 7 ndiye akuroge, wewe hata kufunga siku moja ni shida. Utamshinda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Ama mji waganga wanafunga? Kuna mganga ndio aje akufanyie uganga, lazima afunge. Tumeelewana? Mwingine alikufa, aliambiwa na wenzake afunge siku ngapi? Siku 20, 21. Au anakunywa sijui ni uji peke yake jioni, ama awe anakunywa uji saa ngapi? Akaenda sherehe, akafanya mistake. Sababu pilau zimechemshwa hapo, kila kitu kimechemshwa, anashindwa sasa, hapa nikikataa kula watanionaje? Alipoonja tu, hiyo ndio ilikuwa mwisho wake wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwisho wake.
Na si mtu baki, ni mganga ambaye anaagua watu. Anaagua watu. Alivunja sheria, aliambiwa afunge siku 21, kwa siku ya 18 akaenda sherehe ya muhimu kwake, ikabidi aonje chakula. Sasa hii ako mchangani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini sisi ambao tumeokoka tukifuata maagizo ya Mungu na tuchukue siku zetu tukae kwa maombi, hakuna mganga atatukaribia. Sababu tayari utakuwa unawaka moto, akili zako zinaongea mambo ya Mungu. Sasa Mungu atakuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakuwa unaomba katika kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame.